Mtazamaji wa Faida Online TV, tumenasa tukio linalomhusu kijana aitwaye Rajabu Selemani Kizito, mkazi wa mtaa wa Mmingano, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, kushambuliwa kwa mawe na watu wanaofahamika kwa sura. Na tukio hili limetokea katika mtaa wa Kagera kwenye kata ya Magomeni ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Na hivyo basi Faida Online TV tumeamua kufuatilia kwa ajili ya kuweza kujua nini chanzo cha tukio hilo. Tumefika nyumbani kwa kijana huyo ambaye ameshambuliwa na tumezungumza naye kwa ajili ya kuweza kufahamu nini ambacho kimetokea. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Rajabu Selemani.
Hem, tuambie umepigwa na nini na ilikuwaje?
Nilipigiwa simu nimpeleke mwanangu kwa mama yake. Nilipofika naye pale, mama yake mtoto akadai nimrudishe. Pale ndo kipindi nasema kwamba nitakuja kumfuata siku nyingine. Yule mama yake mtoto akatoka akawa anaongea na simu. Alivyoongea na simu ndo akaja mtu ambaye anatembea naye, akarusha wembe akanichana maeneo ya juu hapo.
Hapo kwenye kichwa.
Nikawa nimejinamia, nilikuwa sijui. Akachukua jiwe. Sasa kipindi nageuka nimwangalie, ndo nikapigwa hapo jichoni hapo. Sikukumbuka tena chochote zaidi.
Wakati anakupiga mlishawahi kugombana kurushana maneno hivi?
Hapana, hapana, sijaongea naye.
Na wewe mzazi mwenzako ulimuoa ama?
Nilimuoa, tukaachana na mtoto wa kike
Na tangu mmeachana kuna muda gani umepita?
miaka kama miwili.
Wakati anakupiga ama anakushambulia, huyo mama watoto wako ambaye umezaa naye alikuwa yuko wapi na anafanya nini?
Alikuwa yupo tu anaangalia. Baadaye wakatoka na mtoto,
Mtoto alikuwa anaumwa, uliamua tu kumpeleka?
nilimpeleka tu huyo naishi naye mimi. Ila alipiga simu niende nimpeleke akaongea naye.
Naitwa Zainabu Dadi Malenga, nakaa mtaa wa Mingano, kata ya Tandika. Mtoto wangu amepigwa, alimpeleka mtoto wake mke aliyoachana naye. Walipofika huko, matokeo ya huku mimi sijaelewa, nimekuja tu kuambiwa tuende ukamwangalie mwanao hali alionayo. Basi nikatoka tu kwenda kwenye tokeo hilo la kupigwa mwanangu, nikamkuta hali sio nzuri, ameshazimia.
Naitwa Subira Selemani Chataka, mkazi wa Mmingano, kata ya Tandika. Taarifa nimezipokea vibaya, kusema kweli sijapenda na nimeumia sana. Kutokana huyu ni mdogo wangu, kuzaliwa mimi, kuzaliwa yeye. Mdogo wangu na wifi yangu walikuwa wanaishi vizuri katika kipindi chao cha ndoa, hakuwa na mgogoro wowote na walikuwa wanaishi hapa hapa kwetu. Chanzo chao kwa kweli sijajua mpaka kutokea tukio hili. Tumelipokea vibaya kwa sababu mtoto tunaishi naye sisi na mtoto amemzoea sana baba yake kuliko mama yake, kutokana na muda wote huo anaishi na baba yake na tunaishi naye sisi hapa nyumbani, mimi kama nikiwa kama shangazi yake.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara ACP Nicodemus Katembo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ndugu waandishi wa habari, naomba kutoa taarifa kwenu kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2023 muda kama saa 6 kasoro dakika 20 usiku maeneo ya Magomeni Kagera, watu wanaofahamika kwa sura walimshambulia mwananchi anayeitwa Rajabu Selemani Kizito kwa kutumia vipande vya mawe na kumsababisha majeraha maeneo mbalimbali ya mwili wake. Mhusika alifika kituo cha polisi na alipewa PF3 na baadaye kwenda kutibiwa katika hospitali ya mkoa ya Ligula. Lakini pia nipende kusema kwamba bado tunaendelea kuwatafuta watu ambao wamemjeruhi ndugu huyu, na watakapopatikana basi sheria itachukua mkondo wake, kwa maana kwamba watahojiwa na baadaye kama itaonekana kwamba wana shutuma za kujibu tutawapeleka mahakamani ili waweze kwenda kujibu Kesi ambazo zitakuwa zinawakabili. Pia nipende kuendelea kuwataka wakazi wa mkoa wa Mtwara kuendelea kusherehekea sherehe hizi za mwaka mpya kwa amani na utulivu kama ilivyofanyika kwenye kipindi cha sherehe za Christmas na Boxing Day. Sisi kama askari polisi tumejipanga vyema katika kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea sherehe za mwaka mpya kwa amani na utulivu.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.